Ni wiki moja sasa tangu maporomoko ya ardhi yasababishe maafa katika eneo la Chesongoch, kaunti ya Elgeyo Marakwet, ambapo zaidi ya watu 35 wamethibitishwa kufariki kutokana na mkasa huo, huku wengine zaidi ya 11 wasijulikane waliko.
Na mtazamaji, sasa familia za wale ambao bado hawajapatikana zimekata tamaa na kuwapata wangali hai, ila bado wanatumai kupata japo miili yao.
Ripota wetu Steve Keter yuko huko Chesongoch na ametuandalia taarifa kwa kina.
Ni mwendo wa saa 2 asubuhi tunakutana na Leonard Kanda na kundi la vijana wenzake katika soko la Chesongoch wakijiandaa kuenda kutafuta mwili wa binamu yake Martin Kiptoo ambaye alikuwa mwanafunzi katika chuo kikuu cha Egerton. Kanda anatuelezea mbinu mbalimbali ambayo wamekuwa wakitumia katika kutafuta miili ya walioangamia katika mkasa huo.
Siku ya kwanza tulikuwa tunatafuta juujuu na kando kando ya mto, but saizi tunaenda kutafuta mali uchafu ama nini ilijisanya mali shimo, maybe shimo ilikuwa mchanga ikafunika, ama mali kuna manzi ama hiyo smell.
Wakiwa wamejihami na ala mbalimbali, Kanda na kundi lake wanatueleza kuwa leo wanarejea katika kijiji cha Kipkirwon, nyumbani kwa kina Kiptoo. Hapa wanatuonyesha sehemu iliyokuwa chumba cha Kiptoo alikokuwa amelala usiku wa mkasa huo. Wanatuonyesha nguo zake walizofaulu kupata siku chache zilizopita.
We've been thoroughly searching. We've searched him. There is no stone we've left unturned. We've really searched for my brother. And even wherever he is, he can even see that we've been putting a lot of efforts to make sure that his body is being retrieved from where the deadly mud slide buried him.
Reynold Ruto ambaye ni mwanafunzi katika chuo cha KMTC ni kakake mkubwa Kiptoo. Anasimulia jinsi alivyopata habari za kusombwa kwa nyumba yao alipokuwa chuoni Iten.
I came rushing because when I was even rushing, I was even crying because literally I knew my brother was no more, because you know the incidents of like the picture that the floods took away the house and my brother was inside. So you definitely know that my brother was not there.
Jennifer Cherop pia ni mkazi wa kijiji cha Kipkirwon, mita chache tu kutoka nyumbani kwa kina Kiptoo. Licha ya kuwa kwa bahati nyumba yake ilisazwa na maporomoko hayo, Cherop anasikitikia kuwapoteza wajukuu wake wawili katika mkasa huo, na mpaka sasa miili yao haijapatikana.
Na kama watu yote nachimba simu ya watu yake, na mimi tachimba ya nani? Tachimba ya nani kweli? Hata kama napata mafupa hakuna nyama, ashike tu hiyo. Mimi nasikia mbaya sana. Mimi nasikia kwa wango yangu mbaya. Mimi tabaki na nani hapa?
So our prayer when the sun rises, sets, that may our brother be found.
Steve Keter, NTV, nikiwa Chesongoch, kaunti ya Elgeyo Marakwet.